Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na muda umepita sana, nimwambie Sheikh Ali Muhyiddin Koyogole, naibu Chief Kadhi na mjumbe wa baraza la ulama, kwa heshima na taadhima nikupishe katika spika hii kwa niabatan ya viongozi wote, maimamu wote na mashekhe wote wanakuheshimu na kukwambia kwamba usimame. Mimi sitaki kuongeza maneno mengi kwa kuheshimu viongozi wetu wakubwa wako hapa na muda umekwenda sana, kwa hiyo lazima nijiongeze, nisiseme seme sana zaidi ya kuambia Shekhe karibu, falyatafadhal mashkur.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila mawla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia Sheikh Abbas ni kwamba muda umekwenda. Nadhani nimesimamishwa tu, baadhi wasionijua wanijue kwamba mimi naitwa Ali Muhyiddin Koyogole, mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Yaliyosemwa na shekhe ndio hayo ya kuyafanyia kazi. Nukta tatu zile alizozisema ni muhimu sana, upande wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na upande wa ilmu, na upande tunarudi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tuwajiulize, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujiulize wenyewe, tujihesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa. Kwa hivyo ni maneno mazuri, sipendi kuyachafua. Nimesimama tu, nadhani Sheikh Muhammad labda kaona kama itakuwa vibaya bila mimi kusimama. Mimi siko hivyo, mimi sina staili hiyo. Yaani mimi kusikiliza ndio napenda sana kuliko ni mimi kusema. Na kwa hivyo nimesimamishwa kwa hivyo, isipokuwa niusie tu beti mmoja ule wa wanafunzi wenzangu wanaotafuta elimu. Mtu mmoja alisema, al-ilmu hayatul mar faghtanim, elimu ndio uhai wa mtu. Yaani ukitaka kuwa hai hapa duniani, hata kama umekufa, lakini ukiwa na elimu bado uko hai. Kwa hivyo elimu ndio uhai wa mtu, basi ipatie faida elimu. Ipatie faida elimu ni pale baada ya kusoma na wewe ukasomesha na ukaifanyia kazi. Kuna utitiri wa mashehe wengi sasa hivi hawasomeshi. Zamani Dar es Salaam hii misikiti mingi ukienda kuna darsa baada ya magharibi, siku hizi hazipo. Mtu anasoma tu kwenye gazeti basi tayari shekhe wa shekhe. Ndio tatizo lilokuwepo sasa. Bahati mbaya sana, lilasafi shadid, sasa hivi tunaone kama ni mazuzu kwa kusoma soma magazeti. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa ghazu fikri, vita vya fikra. Utamwona mtu anasoma magazeti hayo hayo, anayejua Kiingereza utamwona amesoma gazeti, anasoma linaitwa Daily News, lakini kwenye kwapa ameweka gazeti jingine linaitwa Habari Leo. Habari Leo ni Kiswahili, lakini ndio hilo hilo Daily News. Kwa hivyo unaonekana, yani haonekani kama mtu wa maana sana, anasoma gazeti linaitwa Mwananchi, alafu Citizen ameweka kwenye kwapa. Yani ndio maisha. Basi imeonekana kama mazuzu fulani. Wewe ukisoma Citizen si inatosha, ndio hilo hilo Mwananchi. Kwa hivyo kuna ghazu fikri kinapigwa, yani vita vya mawazo ni vibaya zaidi.
Kulikoni vita vya mwili. Yaani mtu akikushambulia kimwili ni kudogo sana kulikoni akikuharibu kiakili, kifikra. Ndio leo tuna, yani ndio tumeharibiwa hivyo. Anasoma gazeti linaitwa Bingwa, Champion, ameweka kwenye kwapa akimaliza. Yani cha msingi, alilmu hayatul mar'i faghtanim, elimu ndio uhai wa mtu, ndio maisha. Ipatieni faida, ipatie faida elimu. Waljahl mautul mar'i fajtanibu, na ujinga ndio kifo cha mtu, jiepushe. Yaani hata kama unatembea umevaa koti zuri, midhali ya kuwa wewe ni mjinga, umekufa tayari. Yaani kuna wafu wengi wanatembea huko kwa sababu ya kuto kusoma. Kwa hivyo niishi na ubeti huo, tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali Muhiddin Mgagore, mjumbe wa Baraza la Ulama na ni naibu kadhi mkuu Tanzania bara namba 1, na ndiyo bosi wa Sheikh Muhammad Konse, kadhi wa wilaya ya Ilala. Huyu ni bosi wake, wanafanya kazi chini ya kadhi mkuu, na ofisi ya kadhi mkuu ndio yuko Sheikh Ali Muhiddin Mgogore, ni naibu kadhi namba 1. Kwa kuwa muda umekwenda sana, ile dua kwa ajili ya watu wa Ilala tutaichanganya na dua kwa ajili ya nchi ambayo tumeomba hapa na mameseji. Kumbe hivi vyombo hapa kuna wengine wanarusha moja kwa moja. Sasa ziko salamu zimetoka mahala kwamba shekhe hapa tufanye dua kwa ajili ya nchi yetu. Tukaambiwa rais kumbe yuko India. Natakiwa tuombe dua safari ya salama na arudi salama, na mambo ni mengi sana. Lakini kuna watu waliofadhili hadhara, Ustadhi ametukumbusha, kuna watu wamenyosha mikono yao pia, dua hiyo iwachukue. Na vile vile kama tulivyosema mwanzo, na mbunge wetu naye, lakini kuna mashuruati, kuna na miradi mbalimbali ambayo tunayo ya kimaendeleo katika hii Ilala, lakini na Tanzania nzima. Kuna miradi binafsi ya kitaasisi, lakini kuna na miradi ya kiserikali. Kwa hiyo yote kwa yote, insha Allah, wal asri ila fi Quraish na kul a'udhu bil falaq, na shekhe hapa ndio atasoma hiyo dua na sote tutapokea, na wenzetu wanaofuatilia na wao na huko waliko watapokea insha Allah. Tusubiri tutiliwe Fatiha, tusome hizo sura insha Allah.
Pengine nipite.